Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo siku ya leo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika familia ya mchezaji anayecheza katika klabu ya soka ya Simba na raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chama, ni kuhusiana na tamko ambalo ameweza kulitoa kuhusiana na ajali mbaya ambayo imeweza kutokea katika familia yake. Ifahamike, baadhi ya mitandao ya kijamii na blogi nyingi za nchini Zambia zilikuwa zikiripoti kwamba mchezaji Chama amepata ajali na kwa upande mwingine ameweza kuumia sana. Sasa kwa upande mwingine Chama ameweza kufunguka A to Z kuhusiana na story ya yeye kupata ajali akiwa nchini Zambia. Na ikumbukwe Chama alikuwa nchini Tanzania akijiandaa kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Zambia kwa sababu aliweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tarehe 18 ambapo siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili ya mwezi wa 9 ndio alipanga kusafiri kutoka nchini Tanzania kuelekea nchini Zambia kwa ajili ya kwenda kujiunga na timu ya taifa ya Zambia. Sasa Chama kwa upande mwingine ameweza kuripoti taarifa hii kwamba anahusishwa kupata ajali katika nchi ya Zambia. Chama anasemaje? Ameweza kuandika: mara baada ya Clatous Chama kuhusishwa kupata ajali katika nchi ya Zambia, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti ujumbe kwa lugha ya Kiingereza ambapo ujumbe huu unamaanisha hivi: habari za jioni nyote, imenishtua sana kwamba mitandao mingi ya Zambia imekuwa ikichapisha habari za uongo kunihusu mimi kuhusika katika ajali. Hata hivyo, hii si kweli. Septemba 18 nikiwa najiandaa kujiunga na timu ya taifa, nilipigiwa simu na familia yangu kunijulisha kuwa kaka yangu alipata ajali ya barabarani, hivyo ikabidi niombe kibali kwa meneja wa timu ya taifa kuto kujumuishwa kwenye michezo inayokuja. Nilienda Zambia kuangalia afya yake kaka yangu ili nione anaendeleaje. Na shukuru yuko sawa, lakini ilinibidi nimsaidie ili kuwaona madaktari kwa majeraha yote ya ndani. Asante kwa wote ambao wamekuwa wakituombea familia yangu na mimi kufanya maombi kwa ajili yetu. Haikuwa rahisi, kwani ni ajali ngapi za vifo zimetokea. Tunamshukuru Mungu kwa kumlinda ndugu yangu. Hii ni taarifa kutoka kwa Mwamba Lusaka. Vile vile ameweza kusisitiza na kusema kwamba posti ambazo zimeweza kuposti taarifa hii kwamba yeye amepata ajali, basi kwa upande mwingine watakwenda kuziripoti, lakini ndio hivyo, kaka yake Chama ndio aliyopata ajali na si Mwamba Lusaka kama baadhi ya blogi zilikuwa zikiripoti katika nchi ya Zambia. Kwa sasa Mwamba Lusaka anamwangalia kaka yake na kisha atarejea kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Ukiangalia Simba ipo visiwani Zanzibar na mpaka sasa imecheza mchezo mmoja wa kirafiki dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Malindi na wamebakiza mchezo mwingine dhidi ya Kipanga. Kwa hiyo Mwamba Lusaka ataweza kukosekana katika michezo hii kwa sababu alikuwa katika ruksa maalum na ikumbukwe kuwa aliitwa katika timu ya taifa ya Zambia, lakini ndio hivyo kaka yake ameweza kupata ajali na yeye vile vile ameenda kumsaidia kaka yake, ni kuona namna gani ambavyo ataweza kumsaidia, lakini mara baada ya hapo akiona kaka yake yuko fresh atarejea kuja kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya majukumu yale ya kucheza michezo ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, kama ni muungwana, mdau wa Simba, mdau wa michezo nchini Tanzania, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na taarifa ambayo Chama ameweza kuitoa. Nenda eneo la comment ka comment hapo, nini maoni yako, nini mtazamo? Asante kwa kuwa nasi. Kama bado hujasubscribe Top 5 Media, hebu subscribe. Bye bye.